Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, msafara hivi sasa ndio unaondoka kutoka katika kijiji cha Gale Mvumoi hapa Lushoto mkoani Tanga kuelekea kijiji kingine kinachoitwa Kwerushega. Hapo ndio tunatarajia kupata swala ya Ijumaa tukiwa na Sheikh Osman Michael, tuna Sheikh Dimoso, tuna Mwalimu Muhia, tuna vijana online karibuni 6-7, ambapo hapo tunatarajia kuwa na hutuba ya Ijumaa. Ni leo tarehe 14 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2022, ambapo tuliwasili katika kijiji cha Gale Mivumoi mkoani Tanga siku mbili tatu zilizopita. Tuliwasili tarehe 12 katika kijiji cha Mvumoi hapa Tanga, ambapo tulikuwa na magari zaidi ya 6-7. Tuliwasili saa 6 ya usiku na tuliondoka Dar es Salaam muda wa saa 7 mchana, ambapo tulitembea takriban masaa 15 kutokana na hali ya barabara na mazingira. Msafara kulikuwa na watu wengi, kwa hiyo tulikuwa tukitembea mwendo wa kawaida. Siku ya jana tarehe 13 kulikuwa na hafla ya harusi ambayo ilifanyika, harusi ya mjomba wake na Sheikh Osman Michael. Tulifanya katika moja ya kijiji, madereva nakikumbuka kijiji cha kule juu tulichoenda kufanya harusi.
Gale. Rutindi.
Tulifanya harusi katika kijiji cha Rutindi hapa. Namuuliza bwana dereva, ambapo yeye nafikiri ni miongoni mwa wenyeji wa huku, maana vijiji vya huku majina
Nani? Rutindi ni kitongoji.
Ni kitongoji cha Rutindi ambapo tulipanda juu ya milima huko tukafanya harusi. Jana jioni tukawa na mjadala kidogo kuzungumza mambo ya hapa na pale, historia, harakati za Sheikh Osman Michael, aliingia lini katika mambo ya Jaula. Hivi sasa kama mnavyoona mbele ni msitu, tunaelekea sasa katika kijiji cha Kwerushega. Inatazamiwa huko mbele, inatarajiwa, nasikia kuna mapikipiki, watu wamejiandaa kupokea msafara huu mkubwa. Hapa tuko mission hii, mission ndio miongoni mwa mission ambayo alisoma Sheikh Osman Michael, na ambapo leo bwana dereva anafanyika, ananiambia kunafanyika hija. Wenzetu nao wana hija, nasikia wametoka mikoa mbalimbali, magari mbalimbali yako. Usisahau piga picha yangu, piga hilo kanisa ambako hilo kanisa lina historia kubwa na Sheikh Osman Michael ndipo aliposomea hapa. Ni mimi Saimu Gwao, ripota hapo, ripota wako, ambapo nipo katika huu msafara. Ngoja nimpe bwana dereva ajitambulishe tu jina, japo huko tunakwenda. Bwana dereva, unaweza kujitambulisha jina lako tu, nani?
Kwa jina naitwa Yusuf Nyelo, ni mkazi wa Gale Lushoto, na ni dereva Osman Michael. Natoka kwenye msafara huu kuelekea huko Kwerushega kwenye kufungua msikiti inshallah.
Ni vijiji vingapi tunapita mpaka kufika huko Kwerushega?
Ni kijiji kimoja. Tuna Kwerushega ndio iko kijiji cha Gale. Kwa hiyo ni yote ni Gale. Kwerushega ni kitongoji ambacho kiko katika kijiji cha Gale, kata ya Gale.
Na ulizo swali, miti ya nini ndio mbele yetu?
Miti. Hii miti ni ya zamani sana, wamepanda hawa nini hao wamisionari wakati wanakuja huko.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia bwana dereva anasema miti hiyo ni shamba la wamisionari, ambapo huku pembeni yangu kamera itakuwa inaonyesha ni miongoni mwa kanisa lao kubwa. Hili ni kanisa la kale, linasemekana lina zaidi ya miaka 100. Lina zaidi ya miaka 100. Mpenzi mtazamaji, tuna online zaidi ya 7. Tuna Masjid, tuna Adelink TV, tuna Sky Modern, tuna Mpatila TV, tuna Riazi TV, tuna Babu Leo, tuna Dansa TV, tuna Oba TV. Oba maanake kirefu chake ni Oba. Mbele yangu huku kama unavyoona watu mbalimbali wamejazana. Hichi ni kijiji kabisa, tuko polini, tumezungukwa na milima, kuna baridi sana, asubuhi kuswali ni shida. Hebu angalia leo wenzetu wamekuja kwa ajili ya hija. Sijajua kwa sababu mimi sio nguzo tano za Uislamu. Watu tunaenda Maka, kwetu sisi tuna kusimama Arafa, tunakwenda Muzdalifa, tunakwenda kupiga mawe. Hawa sasa hija yao kwa kweli binafsi sijaitambua, kwa hiyo siwezi nikalisemea hilo. Sijui labda mwenzangu mzee Omar Bakari Almasi, unajua hija yao ikoje? Naifahamu. Kama unavyoona mashallah, watu mbalimbali, biashara hizo zinafanyika, watoto wa shule, inasemekana watu wametoka mikoa mingi sana wamekuja. Hili eneo lote ni la kwao, milima hiyo yote ya kwao. Wapenzi watazamaji wa Saimu Gwao TV, Adelink TV, Sky Modern, Babu Deo, Darasa TV, Riazi TV, ambapo tupo katika huu msafara juu ya milima, unavyoona magari yamejaa mbali mbali huko. Kwa kweli ni raha leo kijijini leo, mashallah. Sisi tuko na wao wapo. Gari kama unavyoona mashallah, Costa ni nyingi, nasikia zimetoka katika mikoa hii karibu yote ya Tanzania. Hii hija kila mwaka wanafanya mara ngapi?
Mara moja.
Ni mara moja. Wanakuwa na kipindi maalum au?
Wanakuwa na kipindi maalum, kama kwa mfano kama kipindi hiki kwa mwezi wa 10 ndio huwa wanafanya.
Je, nyinyi watu baadhi ya Waislamu wako wanahudhuria kwenye hija?
Waislamu hawahudhurii, ni Wakristo tu.
Hawahudhuria. Wapenzi watazamaji, ni kijijini hapa ambapo jana na juzi tulikuja huku, gari ilikuwa kuonekana ni nadra, lakini leo mashallah magari yamejaa mengi, wenzetu wako hija. Sasa sijui kama huko kuna Arafa, kuna Muzdalifa, kuna nini, wanazunguka au wanakuwa ndani. Hilo kwa kweli siwezi nikalisemea, lakini ibada ya hija ni miongoni mwa nguzo tano, imo katika nguzo tano za Uislamu ambayo inafanyika kila mwaka mara moja, na wao nasikia wanafanya mara moja tu. Mpenzi mtazamaji, njia ndio hiyo tunaelekea, kama unavyoona misitu hiyo, hali ya hewa huku mashallah ni nzuri, hakuna joto kali sana, ni baridi. Kama mvivu mvivu wa kuswali swala alfajiri itakuwa inakupita tu, maana tunaswali alfajiri, maji unatawaza, maji yanakuwa kwanza mkono unapata ganzi kwanza, una maji unapata ganzi kwenye mkono, unavumilia, unakwenda tena unaendelea. Lakini mashallah tunapata swala leo mchana. Baada ya swala ya Ijumaa kutakuwa na hadhara ya Maulidi, ambayo hadhara hiyo inatarajiwa kuwa ni hadhara ya kina mama, itafanyika mpaka mida ya saa 11 12 jioni, huku tofauti na sehemu nyingine, huku hadhara za Maulidi zinafanyika mchana kutokana na baridi ya huku. Hawa wenyewe wenyeji huiwezi baridi ya usiku, inakuwa ni kali, ni kali sana. Na baridi kwa baadhi ya watu ina madhara, hawawezi hata kuishi kwenye baridi, wanakaa mafua yanakuwa mengi nini, hali ya hewa pamoja unavaa makoti, baridi ya huku inapenya, utafikia imewashwa AC alafu imefunguliwa ile ya mwisho ile 15 16 ile inaingia mpaka kwenye mifupa. Kama unavyoona mbele yangu miji hiyo, milima hiyo, mbele huko nyumba ziko juu kabisa ya milima, wenyewe wanapanda tu. Jana mashallah na sisi tumejitahidi tumepanda, wenyewe wanapanda, pikipiki zinakwenda huko, baadhi ya magari yenye four wheel ndio yanakwenda, lakini kama gari la mwenzangu na mie ndugu yangu huwezi. Ni mimi Saimu Gwao ambao nipo katika huu msafara, hivyo bado tunaendelea kuelekea huko katika msikiti wa Ijumaa wa Kwerushega. Nyuma yangu ni msafara wa magari kama unavyoyaona hayo. Tumetokana Dar es Salaam kituoni kwa Sheikh Osman Michael. Hivi sasa ndo tunakwenda, tunaelekea, nafikiri tunapanda kilima bwana dereva. Mapikipiki ndio hayo. Mpenzi mtazamaji, mbele yangu unaona mapikipiki hayo mashallah yamekuja kuungana na huu msafara kuelekea katika msikiti wa Ijumaa kwa Kwerushega. Ni mapikipiki ambayo kwa mapenzi yao wamekuja kwa ajili ya mapokezi ya huu msafara ambao una jopo la mashehe, una jopo la waandishi wa habari. Naye mwenzangu Abdalla Chomela hapa, naye una lolote la kusema? Sheikh Abdalla, karibu na wewe.
Kwa kweli ni raha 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 sana. Niko na ndugu yangu Omari Bakari Almasi aka Oba na ndugu yangu Saimu. Hapa tupo kwenye kijiji tunaelekea kwa Lushega. Kwa Lushega, mashallah. Saimu, endelea.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo ni Abdalla Chomela, miongoni mwa makameramani mashallah siku nyingi sana, mtu wa heri, ana vijana wengi amewafundisha, miongoni mwao mimi na Omar Bakari Almasi, alitushikisha mkono wake mashallah, tuko naye na yeye ameelezea kidogo. Sasa hivi tunaelekea njia zao, kwa kweli ni milima mabonde, milima mabonde. Tuko kwenye gari lakini baridi bado ni kali, kuna vigorofa vya kale. Hii Lushoto ni mji wa kale, ni mji wa kale ambapo Wajerumani walikuwa wakiupenda sana, kwa sababu huko wamejaliwa ardhi yao, unapanda kieneo kidogo tu, lakini unaweza kupata hela nyingi, kwa sababu huku wanalima karoti, wanalima vitunguu, wanalima nyanya, wanalima vitu gani vingine bwana dereva wanalima? Kabichi, migomba iko, hoho wanalima. Kwa kweli ni eneo katika ni kusini, huku ni kusini, kaskazini, mashariki.
Kaskazini.
Wow, huku ni kaskazini, huku ndio ukanda wa Moshi Arusha. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea eneo la tukio hivi sasa mdogo mdogo kwa ajili ya swala ya Ijumaa.
Mtazamaji popote pale ulipo, kijiji cha Kwerushega, katika kijiji cha Kwerushega kwa ajili ya swala ya Ijumaa ambapo pana msikiti mpya hapa leo unazinduliwa. Mapikipiki yamekwisha tangulia ambapo ameshafika kwa mbwembe kama unavyoona wanazunguruka hapa kwa furaha. Mpenzi mtazamaji, watu mbalimbali wamekwisha wasili kwa ajili ya furaha ya mapokezi ya huu msafara ambao umetokea katika kijiji cha Gare Muvumoi, lakini ni msafara ambao unatokea katika jiji la Dar es Salaam. Msafara ambao umetokea katika jiji la Dar es Salaam. Ni furaha leo iliyoje, ambapo hapa patakuwa na hadhara ya Mtume baadaye mchana. Ni hadhara kwa ajili ya wanawake. Tuna mashehe mbalimbali wametokea katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli hii. Huku ni nyumbani kwa Sheikh Osman Maiko ambapo ameamua yeye kila mwaka huwa anakuja na mashehe, wasomaji Qur'ani, waandishi wa habari. Kama unavyoona kina mama hao mashallah wanapokea kwa dufu, kwa mapenzi makubwa. Msikiti ndio huo hapo unafunguliwa leo, msikiti mkubwa mashallah huko kijijini. Kina mama hao kama mnavyoona wanaendelea na furaha zao. Kwerushega hapo tumeshawasili katika mkoa wa Tanga. Mpenzi mtazamaji, unaona mapikipiki hayo yanazunguruka. Ni msafara mzito mpenzi mtazamaji, kama unavyoziona gari hizo ndio zimewasili hapa.
Ni msafara mzito Sheikh Othmani Mikaeli akiingia katika mji wao wa Kwerushega aliozaliwa katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Ni kijiji ambako kiko katika Tanzania hii hii, wakiwa na furaha kubwa ya ufunguzi wa msikiti leo. Leo tunaona ndugu zanguni katika imani, kina mama na kina baba, jinsi ambavyo wanafurahika katika nuru kubwa hii. Sheikh Othmani ndio anakuja. Asante sana, asante sana. Naam, kama tunavyoona ndugu zanguni katika imani, kama tunavyoona ndio Sheikh anapokewa hapa. Gari ambayo mnaiona mbele yenu ndio gari ambayo aliyopo Sheikh. Kwa bahati nzito, kwa bahati kubwa ni kwamba msafara wote huu ni wa kwake, na kwa neema kubwa Allah amemtunukia magari
ya kwake. Lakini hii ambayo tunaiona Benz hapa, tunaiona mbele yenu, ndio shekhe ambayo yuko hapa. Sasa nitamuomba shekhe kwa heshima.
Lakini tunaye tabibu wa kina mama Sheikh Jimoso, na yeye yupo hapa. Huyu bwana ukimpata, ukimtafuta unaweza ukampata.
Nimpe niendelee.
Heshima na taadhima, Sheikh Othmani Mikaeli, tunakuomba moja kwa moja sasa uingie msikitini. Wareja Allah Allah. Ni msafara mzito wa Sheikh Othmani Mikaeli akiuongoza katika mji huu wa Kwelushega, akiwa yeye ndiyo mgeni rasmi pamoja na jopo la mashehe wake kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Yote ni furaha kwa ajili ya kuweza kufungua msikiti huu ambao tunauona huko mbele yenu. Msikiti ambao tunauona mbele yenu ndio msikiti ambao leo tunaweza tukauita. Asante sana Sheikh Othmani, karibu sana mzee wetu hapo. Huu msikiti tunaoona mbele yenu ndio msikiti ambao leo insha Allah kwa uwezo wa Allah tunaufungua. Ni neema kubwa Allah aliyotutunukia katika mji wetu huu wa Kwerushega. Kama tunavyoona ndugu zanguni, kina mama wao ndio hii shughuli wameisimamia Katika kumpokea shekhe kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokewa na wakina mama. Kwa hiyo leo tunapata suna hiyo. Aya, asanteni. Mashehe wengi wamefika hapa.
Alhamdulillah.